Witch.
Naam, basi moja kwa moja katika moto mwingine mkali huu hapa unazidi kuweza kusonga mbele. Leo tuko na mdhamini mnoso mwingine mtaalamu anaweza kumuita Jovi Studio, anaweza kupatikana pale A-Town City, naizungumzia Arusha kama kawaida. Wanamuita Jovi Studio, Jovi Fashion, Jovi Saloon and Jovi Business. Bila kusahau ni Jovi Classic Studio Music. Ofisi anapatikana pale maeneo ya Uzunguni kama kawaida, mji mpya, misikiti miwili kama kawa, na pale maeneo la City ana ofisi mingi mingi tu. Unapoweza kufika pale kwa kuweza kujipatia huduma mbalimbali kama movie za kijanja, nguo za kike pamoja na za kiume bila kuweza kuchagua. Lakini pia anahusika na masuala ya uuzaji wa chips, yani viepe, mzee wa kuweza kunenepesha watu mashavu kama kawaida, na mambo mengine kibao zaidi na zaidi. Kwa hiyo kazi ni kwa kuweza kumsaka Jovi Studio. Huyu hapa ni mdhamini wa kwanza tunaweza kuanza naye leo. Hatimaye wengine wataweza kufuata katika moto ambaye jina lake utaweza kufahamu muda si mrefu. Ni shughuli nzito mno. Hii hapa ni kutoka nane Full Respect Family na wakali wengi sana. Hebu tuanze katika sehemu ya kwanza, hatimaye nitaendelea kuweza kupa habari tuko na watu wangapi ndani ya nyumba leo. Hatimaye hii hapa ni katika sehemu ya kwanza, na leo tunaanzia katika eneo moja inaonekana ni field, uwanja ambao ulikuwepo na historia kubwa sana, uwanja wa vita. Kuna bwana mmoja alikuwa ameweza kusimama mbele ya panga ambalo lilikuwepo na vidani viwili. Ni kijana mdogo tu, lakini hili ni panga lilikuwepo na historia kubwa sana. Inamhusu vipi hasa? Vipi kuhusiana hivi vidani viwili? Ni vya nani na nani? Hapa ni yapi yaliweza kutokea? Kijana ataweza kutupa hadithi kamili katika sehemu ya kwanza.
솔리야.
Hadithi inakwenda namna hii. Kuna binti alikuwa akiweza kumuita Solri na mwambo alikuwa akiweza kumuita Junior.
다시
Mashujaa wa vita, warembo, yaani wawili waliokuwa wameweza kupendana mno.
널 혼자 보내.
Alimwahidi jamaa yake kwamba hataweza kumwacha mwenyewe, hatobaki mwenyewe kabisa. Kuna historia nzito sana hapa iliweza kujificha. Bwana mdogo anazidi kukumbuka mengi wakati anahitaji kuweza kushikilia ile panga na kuweza kutupa habari ni yapi aliweza kujiri kipindi hicho. Ni miaka mingi sana, karne na karne zilikuwa zimeweza kupita. Hii ni hadithi ya wapenzi wawili mno walofanya kila kitu kwa lengo la kuhitaji kuweza kutafuta uhuru wa kitu fulani, utakijua. Yote yaliweza kutokea China kipindi hicho, lakini moto mwingine kutoka Korea. Dogo alichomoa ile panga, huku tukiwa tunazidi kuweza kupata hadithi ya kisanga kilichoweza kutokea hapo awali juu ya wapenzi wawili. Mmoja anamuita Sururi, mwingine anamuita Jinia. Sururi maana yake ni barafu. Binti mwenyewe ndio huyu hapa, na Jinia ndiye mkali huyu hapa tulikuwa naye katika Punch One na My Love in Dong Abati Shagi. Bwana mdogo anasema kwamba mapenzi ni lazima iweze kuwa namna hii. Mapenzi ya kweli lazima yaweze kuwa namna hii, kwamba hata kama chini yani ya dunia ya majanam kuna njia, basi lazima waweze kuwa pamoja,
나의
kama ilivyokuwa kwa mama yake
아버지.
na kama ilivyokuwa kwa baba yake. Hiyo ndo maana ya mapenzi, kwamba tutakufa pamoja, tutaishi pamoja, tutakwenda popote pale pamoja. Ndicho anachoweza kumaanisha. Ni mishale mingi iliyoweza kutupwa, kilichoweza kutokea hatujui.
중국
Ni karne ya 13 ilikuwepo ni maeneo ya China.
또한 허덕여야 했다.
China walitengeneza kitu kimoja kama vile maendeleo, lakini kipindi hicho watu wengi sana wa Goguryeo walikamatwa na kuweza kuwekwa katika nyumba za kitumwa.
고려인들이 그 가운데
Walikamata pia Prince wa Goguryeo.
유장옥도 있었다.
Lengo ni kuhusiana na kitu kimoja kilichokuwa kiweza kuita Bichun.
Divan Manyu.
고려의 비천신기를
Watu wa Goguryeo walikuwa wakiweza kumiliki Binchun hiyo Manyu.
원나라 말.
Ulikuwa ni mwaka 1328. Kipindi hicho kulikuwa kiweza kuongelewa lugha mbili tu ndani ya China, ya Zhejiang pamoja na Shaoxing. Hizo ndo lugha zilikuwa zikiweza kuzungumziwa kipindi hicho, karne ya 13. Lakini shida kubwa ilikuwepo ni Binchun, ambacho wao wanasema kwamba ni swordsmanship ya Goguryeo. Ni kitabu kilichokopo na mafunzo ya staili ama form 12 ambazo utakapoweza kuzifanikisha basi wewe unaweza ukawa ni kama Mungu wa dunia, ama unaweza ukawa ni kama shetani wa dunia,
아닙니다.
ukawa na uwezo wa ajabu kuliko chochote kile. Kuna bwana alikuja kwa General.
이유가 뭐?
General unamuita Taroga. Alitaka aweze kufanya upelelezi na kuweza kufuatilia kitu anachokiita Binchun Manyu.
넣으면 질 수
Akiamini unavyoweza kuwa na Divan Binchun Manyu, unaweza ukawa na sheria kubwa sana katika ulimwengu.
있다면 아마
Mzee huyu alikuwa akiweza kuhitaji hiyo Binchun,
오늘 밤
na alihitaji ikiwezekana aweze kuipata leo usiku.
친척이요. 바로 이곳 성 유자의 집에 있소이다.
Yong Jang-ok ndo nayo anaambia ndo manake, na mtu huyo yuko maeneo ya Shaozeng.
볼모로 잡혀
Jang-ok, General alivyosikia hilo jina alishtuka, mtu huyo anamfahamu.
곳에 정착하게 해주었지.
Walishakutana naye katika uwanja wa vita. Jang-ok ndo huyo hapa. Sasa inasemekana kwamba yuko na Binchun. Ni mtumwa kutoka Goguryeo, Korea.
에도에 계시던 장군하고
Nilipata taarifa kwamba ulishaweza kukutana naye lakini aliweza kukudefeat katika masuala ya panga.
왕자님께
Sababu General aliweza kujisifu baada ya mtu huyu kuweza kumfuata kutaka kuweza kumpa kazi, akamwambia General kama yeye hafanyi kazi kwa ajili ya pesa.
이것은
Yeye ni General ambaye anajua kuua tu, sio kitu kingine.
용서할 수 없다.
Anaambia umelitia jeraha kubwa sana taifa kubwa kama la kwetu. Kwa hili sintoweza kukusamehe. Mwamba kaona hakuna tabu. Kama ni kupanga tupange. General uwezo wake ulikuwa ni mdogo sana kwa Jang-ok. Alistopishwa kwa moja tu.
부하들에게
Toa amri kwa vijana wako wakae mbali na Prince. Nitasaidia maisha yako wakati huu. Alibaki katika question mark.
장군께서 그자에게 단
Taarifa zimetapakaa kila mahali kwamba panga moja tu lilikuzuia wewe.
이 정리된다면 일석이조 아니겠소?
Yeye aliona ni kama aibu.
그럼
Sawa,
승낙.
nitauchukua ukimya wangu na nitaondoka. Maamuzi ni kwako. Uko tayari kuweza kufanya kazi na kuweza kulipa pesa kuniletea Binchun au hauko tayari? General kaona kwa aibu kama hii aliweza kuipata kipindi hicho ni ujinga. Wakati wa majira usiku kuna kikosi kilikuwa kiweza kutoka na sijajua ni wapi kilipokuwa kiweza kuelekea, lakini Jangwak inasemekana kwamba iko maeneo ya Shaoxing. Ndio mtu anaweza kumiliki Binchun Manyu. Form 12 za martial arts, hasa ukawa ni swordman hatari mno katika ulimwengu, mwenye skills ya hatari. Huyu hapa ndio Jangwak, unamuita Yo Jangwak. Hii ni karne ya 13 mzee, sio karne hii ya 21. Kwa hiyo ni karne nyingi sana zimeweza kupita zaidi ya 8.
벌써 2시경을 저러고 계십니다.
Tayari siku inakaribia kuweza kukata, bado hakuna taarifa zote huko leba. Mambo yamekuwa ni magumu mno. Kipindi hicho ina maana kwamba mke wa Jangwak alikuwa ni mjamzito.
제가 내드릴까요?
Nipe ruksa kuweza kufanya mazoezi na wewe? Kaambia hapana, hilo hupasi kuweza kulifanya.
중이 안 되는 건 아버지가 된다는 게
Nitautuliza moyo wangu kwa sababu naamini muda si mrefu nitaanza kuitwa baba. Nitaamini sasa mimi ni bora, na kama akizaliwa kiume nitamuita Junior. Yo Junior.
유진하 땅에서 태어나기는
Yo Junior. Na mimi ni kijana atakayeweza kuzaliwa, hata kama atazaliwa mbali na ardhi yake, Naamini atakuwa vyema zaidi na atakuwa ni mtu mwenye nguvu sana wa Kikorea.
키울
Kwangjok,
자네가 많이 도와주게.
wewe ni mtu mwenye thamani kubwa sana kwangu. Inabidi uweze kuwa makini kwa kila kitu. Hongera bwana wangu, mtoto wako amezaliwa. Alitabasamu kwa mara ya kwanza. Hongera. Alitoa taarifa kutoka leba kwamba mwanaye tayari ameshaweza kuzaliwa. Kipindi hicho jamaa alikuwa ni mtumwa, lakini kwa heshima alitafutiwa makazi na kuweza kuishi kawaida, lakini bado alikuwa chini ya utumwa ndani ya China ikiwa yeye ni Mgoguryeo. Lakini siku mwanaye anazaliwa ndo siku ambapo aliweza kuonyesha tabasamu. Hakutaka utumwa kabisa. Bwana wangu ni mtoto.
안아보세요.
Kwa nini usijaribu kuweza kumkamata at least?
조그맣고
Ni kadogo sana, siwezi jua taswira ni ya nani.
제법
Mama anasema nikiweza kuangalia amefanana kama wewe. Basi wacha nimwangalie tena. Usiku ule mtoto anazaliwa ulikuwa ni usiku wa majanga. Watu wanakwenda kufungua lango kuu, tayari magaidi walishaweza kuvamia. Wanajiita Black Devil, mashetani weusi. Hehe. Kama kuna Red Devil, sasa kuna Black Devil. Blai.
나으리.
Bwana wangu anauliza hiyo sauti huko nje ni ya nini? Akaona hapana. Kwangjong, nini kinachoweza kusumbua kwa nje bwana wangu?
밖에 왜
피하시옵소서.
Black Devil nafikiri wameshaweza kufika hapa, inabidi waweze kutafuta mahali pa kuweza kujificha. Black Devil?
그제 새로 부임한 타루가의 수하들이 아닌가. 정문에서
Unamaanisha ni wale askari polisi na mbele, maana yake tayari wameshaweza kuvuka geti la mbele.
습니다. 어서 몸을
Ni vyema zaidi ungeweza kutafuta mahali pa kuweza kujificha.
피하시옵소서.
Hakika ni vyema zaidi ungeweza kuondoka kwanza mheshimiwa. Kaambia msio na wasiwasi.
내가 맡겠사옵니다.
Nyinyi ondokeni, sitaweza kuwazuia. Akaambia hapana, siwezi kwenda mahali yote.
타루가의 최정예
Kama kweli ni Black Devil, hamwezi kuwadhibiti mkiwa wenyewe.
것이 곽정,
Kwangjong, Wangsu,
자네들이 나에게 한 맹세.
juu ya mambo yote mliweza kuyafanya, sasa ni kweli mko tayari kuweza kubaki nami kwa kipindi chote ambacho mlikuwa mkiweza kuishi? Na mnaapa kwamba mko tayari kuweza kuingiza maisha yenu katika mstari wa kifo kupambana juu hili? Nje panga zilianza kutembea, pana mchezo. Naam. Ngoma ndio hapa bado inazidi kuweza kusonga mbele, ikiwa ni katika sehemu ya kwanza kitu wanakiita The Fly Warriors. Shujaa wa anga ama shujaa anaipaa. Ukipenda unawezekana kuweza kuita BICHUMOO. BICHUMOO. Hii hapa. Mambo yamekuwa ni mazito, kuna kipi cha kuweza kufanya zaidi ya kuweza kutafuta mahali pa kuweza kutokea? Lakini bila kuweza kumsahau Aruni the Billionaire kutoka Full Respect Family pale A-Town City. Niko naye hapa ndani ya nyumba sambamba na meneja mauzo, unaweza kumuita Hussein Hussein the Lost Boy kama kawa. Ondoka. Mwamba ikabidi kuweza kubaki Wangsu kwa kisha anawadhibiti hapo kuweza kumsaidia bwana mkubwa. Haha. Mambo yakawa mambo, lakini alichezea panga za hatari. Hapa ni kusepa. Wakati upande wa pili,
연화장에서 기다려.
tusubiria katika Lotus.
도착하지 못하면 그때
Kama utaweza kutusubiri na kuweza kutupata, basi ishi kwa amani. Tafuta njia yote kuweza kuishi na maisha yako wewe, na uweze kumlinda pia mtoto wetu. Ndio majibu aliweza kutoka. Ina maana kwamba mtoto tayari alishaweza kuhamishwa kwa upande mwingine, mzee akabaki akiwa na mkewe. Kwa hiyo jamaa aliweza kuvamia pandani kujua kwamba mama kaweza kujifungua. Wangsu ilionekana hali ni mbaya na ilionekana kupoteza maisha. Mwamba akaekwa kati, yuko na mke wake. Hadithi ni karne ya 13 tunarudishwa. Hadithi ilikuwa ni ndefu sana.
를 가지러 왔다.
Tunataka tuweze kujua Bichnu Divan Manyu iko wapi? Ala,
좋아.
ndicho mlichoweza kukifata, basi ni sawa.
Ikiwa mnahitaji, sina chaguo lingine zaidi ya kuweza kupatia kampani mpaka mwisho. Kampani yenyewe ni mpambano mwanzo mwisho hapa. Mpaka muipate hiyo Bichnu na shughuli. Fata moto unye. Huyo ni swordmanship. Kwenye panga huwezi mwambia chochote. Yo Jang-ok. Mama hali ni mbaya, kumbuka ndo ametoka kujifungua sasa hivi. Anacheki mume wake anapambana. Yupo mwenyewe. Jamaa alosepa na mtoto pamoja na ile Bichnu David Manyu inayotafutwa kwa udi na uvumba, watu wakihitaji kuweza kuweka sheria mpya katika ulimwengu kutokana na uwezo wa ajabu tukiweza kuwa nao baada ya kuweza kumaliza mafunzo. Haha. Skills zake ni za ajabu sana, zinatisha. Mtu anawezekana kuweza kupotea pap sekunde, atimie ghafla huyu hapa akakudhuru. Akicheki mke wake yuko pale chini, akicheki mbele yake kabaki mpumbavu mmoja alikuja na hichi kikosi. Sasa huyu pia ana bahati. Cheki hizo style, kapotea pap. Yanakuja kutamaki, panga imepita na uso. Alibaki kwenye question mark. Ni style ya aina gani? Ndio maana watu wanaitaka Bichnu Manyu. Anataka kummaliza sasa. Bwanangu! Kumbe ulikuwa ni mtego. Generation za kufika na timu yake ukiwa na mishale. Pigwa aro. Jaribu kukataa. Lakini kadhaa ilishaweza kumtoboa uwezi mini. Alitumia uwezo wa hali ya juu lakini ilishindikana. Hakuamini. Ni kweli nakufa namna hii? Mke wake naye kule tayari ameshaweza kutobolewa na mshale mmoja. Nageuka kukataa mingine. Alipigwa mingi. Alipiga ukunga lakini ndio hivyo, haikusaidia. Kita panga lake chini. Huyu bwana akiwa anaweza kushuhudia mambo yote na kitu ambacho kiliweza kumshangaza. General Taroga. Huyu hapa aliyedharaulika na anajua mtu huyu tayari alishaweza kumpinga. Kumbuka alishaweza kuahidiwa kiasi kikubwa sana cha pesa kama ataweza kuleta Bichnu Manyu Daivan. Kicheki mke wake ndio huyu hapa. Hii ndo maana ya mapenzi. Mtoto wetu, mtoto wetu
무사할 거야.
atakuwa salama.
꼭 무사할 거야.
Junior atakuwa salama. Walipoteza maisha wote. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Vipi kwa mtoto sasa? Bichnu hapa. Bichnu Manyu ama Bichnu Daivan Manyu iliyoko mbele mtoto.
나으리 수행 확정.
Hata kama mwili wangu utabalika kuweza kuwa vumbi na mifupa yangu kuweza kuvunjika, nitaendelea kuweza kulinda wewe mwalimu mdogo pamoja na Bichnu Daivan Manyu. Ndicho kiapo cha bwana huyu. Baada ya hapo miaka mingi ilisonga, yapata miaka 20. Kwa sasa nafikiri Jini atakuwa amekuwa. Lakini katika msitu mmoja huu kuna binti mrembo sana anaonekana. Binti huyu kipindi hicho cha karne ya 13 ibada watu walikuwa wakiweza kufanyia kwenye mawe, masanamu, ndivyo wanavyoweza kuamini. Lakini kuna mtu inaonekana tolewa berenge na kitu ambacho kifahamiki, anakuja spidi spidi. Binti naye alikuja akafikia hapo kwa sababu kuweza kufanya maombi. Tunahitaji kuweza kupata hadithi ya Junior pamoja na binti unaweza kumuita Surli. Ilikuwaje hadithi yao? Baada ya hadithi ya baba na mama Kuweza kutoweka. Yote mtoto ndo anaweza kutoa hadithi. Babu na bibi walivyokufa, sasa hadithi ni ya baba na mama. Huyu vipi? Bwana jamaa kamkomba binti. Kwa anakimbia anaangalia nyuma, binti anataka kupiga kimya. Kamficha. Inaonekana kuna Black Ninja anatua hapa. Kimwangalia kwa haraka haraka nafikiri ni wa kike. Ndio alikuwa akiweza kumtoa berenge mwamba yule. Sababu haijulikani. Ni kasheshe. Alimpoteza. Baba anapumua. Sorry. Kamkumbatia binti. We Bunju, toa nao mkono mwingine. Aje. Ajiomba samani. Kang'oa zake. We! Ajui mwanamke ni kitu gani, mshamba mnyaturu kweli. Simama hapo hapo ulipo. Kusanya kilichokuwa cha kwake asepe.
사과 한마디 없이 그냥 가기.
Ina maana kwamba unahitaji kuweza kuomba msamaha kwa kuweza kunipamia mimi na kuweza kuamka namna ile? Eh?
어디서 굴러들어온 뜨내기 모양.
Inaonekana ni mpuuzi alafu ujielewi ni wapi unapoweza kuelekea, wapi ulipoweza kutokea. Eh? Kosa gani uliweza kulifanya mpaka katika maisha yako umekuwa na kukimbia na mbia? Hapana, sivyo ilivyo.
어?
Nini unachoweza kukificha? Eh? Kwa nini unajificha? Ni kwa sababu naogopa kupigana. Unaogopa kupigana? Sio unaogopa kupigana, sio ni mwoga, sio unaogopa kupigana.
그렇게 쳐다보면 어떡하...
Unamwangalia nani namna hiyo? Eh? Unahitaji kupambana au? Wewe unakwenda wapi? Binti kama mbabe. Cha kwanza omba samahani na usimame vizuri. Fanya hivyo. Kasimama fresh akaona binti amjui akamfuata binti.
부딪혀서 넘어진 거.
Kwa kuweza kukimbiliwa na kupamia nisamehe. Sikuweza kujua kwamba uko pale.
네 가슴에 손은
Na pia kuhusiana na mkono kuweza kufika sehemu fulani pia samahani. Sikujua mkono wangu umefikaje pale.
오는 사람한테
Pia naomba unisamehe kwa yote yaliyoweza kutokea, umenielewa?
됐냐?
Inatosha? Pumbavu. Bitaka unatoba. Aish.
야!
Hey! Ubabe ukaisha wa binti. Mbe mwenye kunguru hatari. Jamaa anasema yeye amekimbia kwa sababu hataki kupigana, sio kwamba ni mwoga. Ila hapendi kupigana. Ni Suri. Binti wanamuita Suri, ndio huyo hapa na mamake ndio huyo hapa, ni mgonjwa sana. Ya ndio mimi alikwenda kuweza kumchukulia dawa. Ulikuwa wapi siku nzima? Ha?
네.
Nilikuwepo mlimani, nilikwenda kuweza kuchukua dawa kwa sababu ya bibi.
그랬니?
Oh, sasa nimekuelewa. Sasa binti huku anapepea pepea kuweza kutengeneza dawa ya mama.
처럼 살지 않을 거야.
Mimi sihitaji kuweza kuwa kama mama. Siwezi kuwa na chaguo la namna hiyo. Sijui mamake alikuwa na chaguo gani. Kwa nafanya kazi anakumbuka ile tukio jinsi lilivyoweza kutokea, ndio lamchanganya kabisa jamaa alivyoweza kumpamia kidogo hata mchumwe. Mpuzi huyu. Mwamba naye anarejea zake nyumbani baada ya kuweza kutoka katika shughuli zake. Yeye anaishi na mjomba wake. Na huyu ndo mkali anaweza kumuita Yo Junior. Chata ya Yo Jangwok. Kongjang ndiye anko wake.
지가 언젠데?
Kwa nini umechukua muda mrefu namna hiyo? Ulikuwa wapi?
그냥 그렇게.
Kuna matatizo yaliweza kutokea barabarani, kuna mtu alikuwa akiweza kunifuatilia. Mjomba akashtuka. Kongjok ndio huyu hapa.
있었던 게냐?
Kuna jambo limeweza kutokea? Eh?
또 수상한 자들이 나타난 게야?
Ni watu wengine wa ajabu tena?
그랬구나.
Basi ni wao.
쟤나니?
Kwa nini wameweza kurudi tena?
아, 놈들하고.
Vipi, uliweza kupiga nao?
아니에요.
Ambia hapana, niliweza kupoteza.
만 했어요.
Sawa kabisa, hivyo ni vizuri.
그만 들어와 저녁 먹.
Basi twende ndani na tuweze kula, lakini mjomba sikiliza.
누구예요?
Hawa watu ni kina nani?
도대체 뭐 때문에 우리를
Kwa nini wanatufuatilia sisi?
때가 되면
Muda sahihi ukifika nitaweza kuambia kila kitu.
뒤죠?
Ni kwa sababu ya Bichnu Divan Manyu.
쓸데없는 생각 말.
Usifikirie kuhusiana kitu kama hicho.
법수려나.
Fikiria kuhusiana mafunzo ya panga.
야,
Huna haja ya kuweza kuwa na wasiwasi kwa lolote lile. Kaweka samaki pale.
Hadisi kamili hajui. Anko akaweza kumwambia, lakini alikuwa akiendelea kuweza kumfunza mafunzo kamili ya panga ile Bichno Divan Manyu, fomu zote 12 aweze kuzikamilisha. Baada ya hapo atamwambia ukweli. Hii hapa ndo Bichno Divan Manyu. Anko anayo mpaka sasa. Tayari watu wameshaanza kujitokeza na wamegundua kwamba hii kitu bado ipo.
간 이 상태라서.
Na binti aliweza kuleta taarifa kwamba Bichno Manyu iko maeneo ya Plum Flower District. Na uhakika sio kwamba nimekosea, na uhakika ipo maeneo yale. Mtu yule nilikuwa nikiweza kumfuatilia niliweza kumpoteza, lakini naamini iko ndani ya Plum Flower District.
비천신기가 지척에 있는데
Ni lazima tuweze kufanya haraka iwezekanavyo kuweza kuipata Bichno Divan Manyu. Yule bwana unaweza kumuita Wangbong. Kipindi kile aliweza kupigwa tarmaa mpaka sasa hivi ana survive. Sasa siku iliweza kufuata akaingia kwenye mtaa unaweza kuita Plum Flowers District. Alikuwepo na Young Master. Young Master wakati anapita pita mbali alimuona kigori ukweli sana. Alimuona binti wanamuita Surli.
왜 그러십니까?
Una matatizo gani mwalimu mdogo?
뭐라고?
Unasema nini? Anageuka, binti akawa ameondoka. Hii mambo inakuwaje?
술이 아직 덜 깼.
Inaonekana bado kwa pombe niliweza kunywa jana iko kichwani kwangu. Macho yangu hayako vizuri. Kuna mtumishi wa kike mrembo niliweza kumuona pale, lakini wakati nageuka na shangaa ameweza kutoweka. Ni sawa, lakini nani anaweza kujua kwamba katika eneo zuri, eneo kama hili unawezekana kuweza kupata mwanamke mzuri? Jamaa yako naye alikuwa amekuja kuja kwa sababu ya kuweza kutafuta kitambaa akashoneshe nguo zawadi kwa kwake. Binti akawa ameweza kumuona jamani, from nowhere tu binti akawa amevutiwa na mtaalamu, akiona ni rafiki ambaye wanaweza kataniana, na mwanzo wa mapenzi ni urafiki, hilo nadhani kila mmoja anajua. Baba wakati anapita pita hapa anashangaa kuna mtu anazungumza zungumza, inakuwaje eti mnyama naye pia anajifunza kuweza kuvaa nguo?
요즘은 짐승.
Sauti huyu mtu anaongea na mimi au naota?
누구야?
Nani huyo?
고?
Nani?
글쎄.
Mimi mwenyewe unajua inanishangaza sana.
귀찮아서 싸움도 못한다는 사람이.
Mtu anaweza kuchukia kupigana, eti anakuja na kuweza kununua nguo. Hii kauli akawa ameweza kupata jibu kwamba aka ni kale kama mwanamke aka.
난 또 누구랑
Hata mimi pia nashangaa ni nani huyu? Lakini wewe ndio yule young lady uliokuwa unahitaji kuweza kuomba msamaha, si ndio?
여기서 뭐 하자는, 숨바꼭질이라도 하자는 거야?
Unafanya nini? Unahitaji kuweza kucheza mchezo wa kuweza kujificha na uweze kupatwa? Hebu kuja hapa haraka. Njoo wewe unaweza kunitafuta.
야,
Hey, uko wapi? Unahitaji kuweza kutoka nje?
나와?
숨바꼭질은 원래 술래가.
Kujificha na kuweza kumpata mwenzako ni mchezo, kwa hiyo inabidi uweze kunitafuta. Kucheke akawa amefanikiwa kuweza kuona miguu vazi lile pale, akaona binti kichaa kweli. Ndio umejificha au ni upumbavu? Hii hapa ni sehemu ya kwanza tu, kitu nakiita Beach No More. Fly the Warrior. Binti akaonyesha bonge ya tabasamu, jamaa naye akawa ameweza kucheka, lakini binti ana yake. Tupia huko kwenye marangi. Ha!
너 또 이렇게 봉변중하게
Wewe kama uhitaji niweze kuwa namna hiyo, jifunze jinsi gani ya kuweza kuomba msamaha wakati mwingine vizuri.
사과하는 법.
Umeelewa? Ha!
너
Wewe! Aish! Oh, brr. Basi ni kwamba usikose katika sehemu ya pili, ikiwa ni mwisho katika sehemu ya kwanza ya kitu anachezwa kita Fly the Warrior ama Bitch No More. Ni The King Kankili moja kwa moja kama kawaida, inafahamika vyema zaidi kutoka ndani ya Full Respect Family. Tunapatikana Dar es Salaam, maeneo ya Kariakoo, mitaa ya Agrey na Masasi pale.
Bila kuweza kusahau pale maeneo ya Tandika karibu na stendi ya Tabata unapata ofisi zetu kama kawaida. Kwa pale Arusha tunapatikana Nganao Darajani, bila kuweza kusahau pale Mbauda sokoni. Lakini pale Moshi maeneo ya Pasua unakutana mkali, unaweza kumuita G4 wa Full Respect Family, atakusababishia vitu vya kweli kama hivi hapa. Hii hapa ni nyingine kali kabisa na madj wakali toka ndani ya nyumba. Huyu hapa ni The King Kankili, ukipenda unawezekana kuweza kumuita Cool Fafa AKL DJ ndio jina ambalo linafahamika vyema zaidi, The Perfect Man vile vile. DJ Murphy sambamba sana, Uncle Costa ama Uncle D Costa, Make it the DJ, tuko naye ndani ya nyumba kama kawaida, na pia anahusika na masuala ya utengenezaji wa matangazo ya biashara yale video, unamtafuta Meki Kinta Kunte kama kawaida, baba yao. Big up sana mzee. Hapo tutakuwa tumeweza kukamilisha orodha kamili ya Full Respect Family. Nikwambie sina la ziada katika sehemu ya kwanza. Haya ni mambo mengi zaidi tutakaweza kukutana nayo mbele katika moto wapo, unaweza kuita Beach No More ama Fly Warriors. Wewe unadhani mziki utakuwaje? Hii ni shughuli nyingine tete, si ya kawaida, si ya kupima kabisa, ni moto. Haya sasa, kasheshe la hatari. Hebu tuende sawa na Beach No More katika sehemu ya pili. Bye bye.